Ni jambo gumu kutoa ajira mpya za watu 52,000 halafu ukalipa madeni yote niliyoyataja hapo juu, ukatoa elimu bure, ukatekeleza miradi mikubwa mikubwa ya reli, bandari, barabara, maji, umeme, afya na kadhalika, na masuala ambayo nimetekeleza ajira nyingi, na masuala yote niliyoyataja yanategemea chungu kimoja cha fedha, na kupanga siku zote ni kuchagua kwamba unaweza ukaamua tujenge reli, tujenge hospitali, tutoe elimu bure, tujenge mashule, tujenge barabara, au tujipandishie mishahara, tuyaache haya, au tuyapeleke yote kwa pamoja, tupandishe mishahara na haya mengine yote tuyafanye. Hapo ndipo changamoto kubwa ninayoiona mimi. Kwangu mimi ninaamini ukijenga reli standard gauge utabeba mizigo mingi kwenye nchi ambazo ni landlocked countries kama Rwanda, Burundi, DRC na kadhalika. Ukibeba mizigo mingi utatengeneza pesa nyingi ambazo kwa baadaye unaweza ukazitumia hata kama ni kujiongezea mishahara. Kwangu mimi ninaamini tukipeleka fedha nyingi hospitalini, kama mnavyojua bajeti sasa hivi ya kununulia madawa imepanda kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 269. Maana yake vifo vya watoto wa kina mama zitapungua. Ina maana Watanzania wengi watashiriki katika kazi kwa sababu afya zao ni nzuri. Kwangu mimi naona hilo ni la msingi, badala ya hizo hela kuzipeleka katika eneo lingine. Kwangu mimi ninaona kwa nchi ambayo tumeamua tuwe nchi ya viwanda ili Watanzania wengi wapate ajira, tumeshaanzisha viwanda zaidi ya 3,306 na bado tunaendelea kujenga kila mahali, lakini viwanda hivi vitahitaji umeme, na umeme kwa nchi nzima ni megawatts 1560. Wakati tukijenga Stiegler's Gorge tutapata umeme zaidi 2100 ambao utaendesha viwanda vyetu vingi, na umeme mwingine utabaki na kuuza nchi za nje. Kwangu mimi ninaona ujenzi wa Stiegler's Gorge ambao utagharimu trilioni 3 ni muhimu zaidi, badala ya kuzichukua hizi trilioni 3 tukazigawa kwa wafanyakazi. Kwangu mimi ninaona kwamba tukifungua barabara tukazijenga, ikiwa na barabara inayounganisha kutoka Dodoma kuja Iringa, na kwa sababu tumeamua Iringa kupafanya mahali pa utalii katika kanda hii, na tukajenga uwanja wa Nduli ili ndege nyingi zije na watalii waje wengi, na kubadilisha sasa mwelekeo, badala ya watalii wengi kuwa wanaenda kaskazini, watalii wengi wao wanakuja upande wa Iringa na maeneo mengine. Wananchi wa Iringa watatengeneza hela, wenye gesi watauza, wenye biashara watafanya. Kwangu mimi ninaliona hili ni zuri, badala ya kuzitoa zile bilioni 90 tulizozitenga kuupanua uwanja wa Nduli, tuzipeleke tukaziongezee kwa ajili ya kuongezea mishahara. Kwangu mimi ninafikiria hizi fedha tunazozitoa kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa watoto wetu, na ndiyo maana mwaka jana walioandikishwa darasa la saba, walimu wenzangu wanafahamu, walioandikishwa darasa la kwanza waliongezeka kutoka milioni 1 hadi milioni 2 kwa sababu ya kutenga bilioni 23.8 za kutoa elimu bure ili watoto wetu wasome, tuiboreshe elimu yetu. Kwangu mimi ninaliona hilo ni zuri, badala ya hizi hela ambazo tutazitenga bilioni 23.8 tuzipeleke tukajiongezee mishahara. Kwangu mimi ninaona ni vyema tukachukua bilioni 483 tukawapa mikopo watoto wa maskini wanaosoma chuo kikuu, badala ya kuzichukua hizi tukazipeleka tukajiongezea mishahara. Na ndiyo maana nazungumza ndugu yangu haya kwa uwazi kabisa kwamba tunatakiwa tuujenge uchumi wetu ili tujitengenezee maisha mazuri zaidi.
Na siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Lakini kama mnavyosema kupanga ni kuchagua. Mna rais wenu wa TUCTA. Sisi mkija na mapendekezo kwamba hii miradi yote ambayo tumeianzisha tuifute, tujipandishie mishahara hata tuwe tunalipa milioni mbili mbili, mimi sina tatizo. Mimi sina tatizo. Lakini nilifikiri tukifanya hapa tutavuna kikubwa zaidi. Na ndio inabidi niwaeleze ukweli. Na ndio maana nimewaeleza sisi kama serikali tutaendelea kubana hii inflation. Tumeishusha kutoka asilimia 6.6 mpaka asilimia 3.8. Kwa hiyo kuna baadhi ya bidhaa zimeshuka bei. Mimi nakumbuka kwetu kule Chato mfuko wa simenti ulikuwa umefikia shilingi 26,000, siku hizi wananunua 16,000. Sifahamu kwingine. Hicho ndicho tunakifanya ili tuendelee kuwapa unafuu ndugu zetu wafanyakazi. Na mkumbuke pia kuna wafanyakazi, kuna wakulima, kuna wavuvi, kuna wafugaji ambao wote wanahitaji maisha mema. Hivyo uwezo wa kuyafanya yote kwa sasa, nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, ni mgumu, lakini bado matumaini yapo. Tuendelee kuchapa kazi, na mimi ninafikiri niwaombe wafanyakazi tuendelee kujenga uchumi wetu ili baadaye siku ya usoni tuweze pia kuwa na mishahara mizuri. Tukiyajenga haya yote ambayo niliyoyataja, tukitekeleza hii miradi yote ambayo tumeianza, nina uhakika haitachukua muda mrefu mishahara wetu tunaweza tukaiongeza. Na hili haitategemea mpaka Mei Mosi nyingine ije. Mambo yakiwa mazuri tunaendelea na tunafanya. Lakini pamoja na ukweli huo, napenda niwahakikishie kuwa baada ya kukamilisha mazoezi ya kuhakiki na kuanza kuajiri watumishi wapya, jambo kubwa ambalo sasa ni kipaumbele changu kwa watumishi wa umma ni kuboresha mishahara na maslahi mengine ya wafanyakazi. Nafarijika sana kwamba sasa tumeanza kukaa kwenye mstari, nidhamu imerejea, uadilifu unazidi kujengeka, mnafanya kazi kwa uzalendo na weledi, isipokuwa wachache ambao tutazidi kuwachukulia hatua. Kwanza kwa mapokezi kama ya hapa Iringa ya leo, kwa nyuso hizi za wafanyakazi ambao watu ukiwaona kabisa usoni unawajua hawa ni kama watumishi wa Mungu wote. Ningekuwa na hela kwenye chungu zimebaki pale, leo ningetamka tu, lakini nikitamka nitazitoa wapi? Ninahitaji kuajiri wafanyakazi 52,000. Nitawalipa nini? Au ninyi wafanyakazi hamtaki tuajiri tena wafanyakazi 52,000? Hamtaki tuajiri tena walimu? Hatutaki tena tuajiri madaktari? Hatutaki tena tuajiri manesi? Dhamira yangu inanituma kwamba kusubiri nako ni kitu kizuri. Nikasema hebu tuajiri hawa 52,000. Hiki tulicho nacho tunachokizalisha sasa hivi, hebu tujenge hii miundombinu. Na kwa vile tunaendelea kubana matumizi na tumeendelea kuwabana mabeberu waliokuwa wanatuibia kwenye madini yetu. Madini yetu yalikuwa na soko tu, lakini sasa hivi hata Tanzanite itaanza kupata pesa, almasi imeanza kuzalisha, dhahabu imeanza kuongeza pesa. Ninaamini ndugu zangu, naomba mniamini, na ndiyo maana ninawaeleza ukweli, kwa sababu mimi sina maneno ya kusema uongo uongo. Ninaogopa adhabu siku nikifa Nitaulizwa haya maneno. Na bahati nzuri sisi walimu huwa tunasemaga ukweli tu, na ndiyo maana nimeona ndugu zangu niwaeleze ukweli. Hata mimi napenda kupandishiwa mishahara, hata Jenista Mhagama anapenda kupandishiwa, hata spika yuko hapa naye anapenda kupandishiwa mishahara, lakini kwa hali halisi ya sasa hivi ni lazima niwaeleze ukweli. Lakini tutaendelea kukamilisha ulipaji wa madeni yote. Tumeshalipa zaidi ya bilioni 220. Lazima madeni yote tuyamalize, na madeni mengine ni tangu 2007. Tusafishe haya, tumalize hivi viporo ili tuweze kujipanga vizuri. Lakini mwaka huu pia tutaendelea kutoa nyongeza ya mwaka ya mishahara ya wafanyakazi. Ile itaendelea kama kawaida. Tunataka wafanyakazi wapate haki zao wanazostahili kwa wakati bila kuchelewa. Ndugu wafanyakazi, mwaka jana katika risala yenu mliomba zoezi la kuunganisha mifuko likamilike mapema. Zoezi hilo limekamilika baada ya bunge kupitisha sheria tarehe 31 mwezi wa kwanza 2018 na mimi nikasaini tarehe 8 mwezi wa pili 2018. Kilichobaki sasa ni kuanza kutumika kwa sheria hiyo, ambapo kutakuwa na mifuko miwili. Mfuko mmoja wa watumishi wa umma na mwingine kwa ajili ya sekta binafsi. Sheria iliyotungwa mbali na kuanzisha mfuko wa hifadhi ya watumishi wa umma, yani PSSSF, imefanya marekebisho katika sheria ya Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii, yani the National Social Security Fund Act sura ya 50, ili kuifanya NSSF kuhudumia watumishi wa sekta binafsi wakiwemo wakulima, wafugaji, wavuvi, wajasiriamali wadogo wakiwemo wamachinga na mamalishe. Tunafanya hivi ili kupanua zaidi manufaa ya mifuko hii kwa wananchi wa Tanzania. Uunganishaji wa mifuko hii unategemewa kurahisisha ulipaji wa mafao na mafao mazuri, kupunguza gharama za uendeshaji wa mifuko na hivyo kuboresha mafao ya wanachama. Tulikuwa na mifuko mingi ambayo saa nyingine ilikuwa haitoi tija, na mifuko yenyewe ilianza kushindana yenyewe kwa yenyewe. Tukishakuwa na mifuko miwili, hapa takuwepo hata na masuala ya kuchelewesha ulipaji. Katika kipindi hiki pia, kama mlivyoeleza hapo awali, ndio maana tumeweza kulipa deni la trilioni 1.4 ya malimbikizo ya michango ya wanachama kwenye mifuko ya pensheni. Malipo haya yamewezesha wastaafu kuendelea kulipwa mafao yao kama wanavyostahili. Niziombe wizara zinazohusika na wale waliokuwa kwenye mifuko ya hifadhi za jamii za zamani, mkae ili mifuko hii ianze kutumika mapema, hii miwili. Ninaona kuna kigugumizi kigugumizi. Sheria imeshapitishwa na Bunge, mimi nimeshasaini, hakuna haja ya kuchelewesha. Ianze kutumika ili wafanyakazi waanze kufaidika na faida ya mifuko hii kuunganishwa kwa pamoja. Tusichelewe. Lilikuwa ni ombi la TUCTA tangu mwaka 2004, tumelitimiza. Kulinda hadhi ya elimu nchini, lakini pia kuamsha ari ya utendaji kazi kwa watumishi wenye sifa. Ni bahati mbaya tu katika kutekeleza zoezi hilo yalitokea mapungufu, lakini bahati nzuri serikali iliona mapungufu hayo, na kama mlivyosikia waziri mwenye dhamana tayari ametoa msimamo wa serikali bungeni hivi majuzi. Kilichobaki sasa ni utekelezaji, lakini endapo bado mfanyakazi ataona ameonewa, na mshauri afuate taratibu, kama ambavyo imekuwa nikisema serikali hii inawapenda wafanyakazi, hatutaki kumwonea mfanyakazi yoyote. Sijasema kila kazi lazima awe mtu amemaliza form 4. Kwani makuli kule bandarini wanahitaji kusoma form 4 wakati ni nguvu zako tu za kubeba mzigo. Kila Mtanzania ana haki ya kuajiriwa, lakini kutokana na mahali panapohitajika.
Ndugu wafanyakazi wenzangu, kama nilivyosema, mbali na hoja hizo zilizohusu kero za wafanyakazi, risala ya TUCTA pia imetoa mapendekezo na ushauri mbalimbali kwa serikali kwa lengo la kuleta nchi maendeleo. Pendekezo lenu la kwanza linahusu umuhimu kuwatangaza vivutio vya utalii. Risala imeeleza kuwa Tanzania inashika nafasi ya pili kwa vivutio kwa utalii duniani baada ya Brazil. Licha ya ukweli huo, idadi ya watalii wanaotembelea nchini yetu ni ndogo. Mmetaja sababu mojawapo yenye kusababisha hili kuwa ni kushindwa kwetu kutangaza vivutio vyetu. Hilo ni kweli, lakini naomba niongeze sababu nyingine. Hatupati watalii wengi kwa vile kwa muda mrefu sekta ya usafiri wa anga nchini ilikuwa hoi bin tabani, na kama mnavyofahamu 70% ya watalii hutumia usafiri wa anga. Kwa hiyo ungeweza ukatangaza kila mahali, lakini kama hakuna usafiri, matangazo wala hata wa kuyasoma hawapo. Kwa kutambua hilo, tumeanza kuchukua hatua za kutangaza vivutio vyetu mbalimbali na kuimarisha usafiri wa anga. Ninyi Wanairinga mnafahamu vizuri, mwezi Februari 2018 serikali ilizindua mpango kabambe wa kutangaza vivutio vya ukanda huu wa kusini ujulikanao kwa jina la Resilient Natural Resource for Tourism and Growth, REGROW, ambapo takriban dola za Marekani milioni 150 ambazo ni sawa na bilioni 330 zitatumika. Kama mnafahamu, ukanda huu wa kusini kama ulivyo ukanda wa kaskazini una vivutio vingi, ikiwemo hifadhi ya Ruaha yenye kusifika kuwa na tembo wengi, hifadhi ya Kitulo au maarufu kama bustani ya Mungu ambayo ina maua ndwele ambayo hayapatikani mahali popote duniani, maporomoko ya Kalambo ambayo ni ya pili barani Afrika, maeneo ya historia ya Kalenga na Izmir na kadhalika. Sambamba na mkakati huo wa kutangaza vivutio, kama nilivyosema awali, tunaimarisha pia usafiri wa anga. Hivi sasa tunajenga viwanja takriban 11 vya ndege, kikiwemo kiwanja chetu cha hapa Iringa ambacho ujenzi wake utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 90. Iringa, na hasa baada ya kutangazwa makao makuu yako Dodoma, watu watakuwa wanakuja weekend Iringa na wanarudi Dodoma siku za Jumatatu. Iringa itakuwa, Iringa itapendeza, hali ya Iringa ni nzuri, wananchi wa Iringa wakarimu. Sasa mnashindwa vitu gani? Tumeamua pia kununua ndege 7. 3 tayari zimeshawasili, zimeanza kufanya kazi, na nyingine 4 zinatarajiwa kuwasili baadaye mwaka huu, zikiwemo ndege kubwa mbili za Boeing Dreamliner zenye uwezo wa kubeba watu, kila ndege watu 264. Tuna matumaini makubwa kuwa kutokana na hatua hizi watalii wengi watatembelea nchi yetu na watakuja Iringa na hivyo kutoa mchango wa sekta ya utalii ambapo hivi sasa inaongoza kuipatia fedha nchi yetu, itazidi kuimarika. Kwa hiyo utaendelea hivi hivi mnavyoendelea, na kama cha rais wa TUCTA pamoja na vyama vya wafanyakazi vitaendelea kuwa na ushirikiano huu huu mnaotoa leo kwa serikali ya awamu ya 5. Ninavyoona mimi, na hili nalizungumza mlikoti vizuri, kipindi changu cha urais hakitaisha kabla sijapandisha mishahara wafanyakazi. Na mimi nataka niwaeleze, kupandisha kwangu kutakuwa si kwa shilingi 10,000, kutakuwa kupandisha kweli kweli. Mimi ninafahamu kero za wafanyakazi. Mimi nimekuwa mfanyakazi, nimekuwa mwalimu, ninafahamu maisha ya walimu. Ukitoka darasani pua yote imejaa chaki. Ninafahamu. Na bahati nzuri serikali hii wengi na walimu.
Waziri Mkuu mwalimu, mke wake mwalimu, Mheshimiwa Jenista Mhagama anayehusika na ninyi ni mwalimu, Waziri wa Utawala Bora ni mwalimu, mke wangu ni mwalimu, na saa nyingine ananielezea shida za wafanyakazi hasa walimu. Mke wa Majaliwa ni mwalimu. Ukizungumza hapa karibu kila mmoja, hata spika lazima alifanyafanya ualimu siku za nyuma. Wabunge hapa wengi wamepitia kazi za ualimu na wengine wamekuwa na kazi zao, wanafahamu shida za wafanyakazi wanazozihitaji. Naomba muiamini serikali yenu, mtembee kifua mbele. Changamoto tulizonazo nikaona tuzimalize kwanza, ili tupate pesa nyingi, ili ukipandisha kweli iwe na impact kwa wafanyakazi. Ninaomba mnielewe. Lakini niliona pia tu control bei ya bidhaa kwa kushusha chini inflation. Pamekuwa na tabia inflation iko juu, unapandisha nao wanapandisha, kwa hiyo inakuwa haina faida kwa wafanyakazi. Ninaomba mnielewe ndugu zangu wafanyakazi. Lakini wakati tunawafikiria wafanyakazi, ni lazima pia muelewe ninyi wafanyakazi ni watoto wa wakulima, wafugaji na wavuvi, ambao ni 75% ya Watanzania. Nao wana wajibu wa kufaidika na matunda ya nchi hii. Ndiyo maana tumeweza kufuta kodi zao tozo zaidi ya 87. Naomba ndugu zangu wafanyakazi, mniamini. Nyuso za upendo mlizozionyesha leo zimenigusa sana. Zimenigusa sana.